Mpenzi mtazamaji wa Negro TV, tumeshuhudia michezo miwili ya kimataifa, Yanga dhidi ya Al Merrikh kwenye uwanja wa Kigali Pele Stadium. Pia Simba Sports Club alikuwa anacheza na Power Dynamos katika uwanja uliopo Zambia. Mchezo wa Yanga umetamatika, Young Africans amepata ushindi wa bao 2-0. Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos wametoa suluhu ya goli 2-2. Kitu kizuri ambacho Tanzania imeshuhudia leo hii, hakuna timu ambayo imetoka nje ya mipaka ya Tanzania na kupoteza mchezo wowote ule. Simba amefanikiwa kutoa suluhu, tena suluhu ya comeback. Bao la mwisho la Clatous Chota Chama liliipatia nguvu Simba kuelekea mchezo wa raundi ya pili ambao utapigwa kwenye dimba la Azam Complex kwenye uwanja wa Chamazi. Kwa Yanga wao wameondoka na furaha kubwa baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-0, bao la Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda ambaye alichukua nafasi ya mchezaji mwenzake na kufunga bao ambalo liliipatia Yanga nguvu na kuongeza bao la pili. Young Africans, Simba Sports Club kwa pamoja wamefanya kitu bora ambacho Mama Samia Suluhu Hassan aliitaka Yanga na Simba zifanye ili ziweze kufuzu kuelekea hatua ya makundi ya CAF Champions League. Yote kwa yote, timu zote mbili zimeonyesha performance bora kwa kile kitu ambacho wamekionyesha. Simba imeonyesha mentality kubwa kurudi na kufanikiwa kusawazisha, kupata angalau mabao mawili ugenini si kitu cha mchezo. Yanga nao wamefunga bao 2-0, wamestahili, wamecheza vizuri, wamefunga na wamepata magoli ambayo yamewapa nguvu. Ukitizama mchezo wa pili, in case kwamba Yanga hata akifungwa bao moja basi atakuwa na nguvu ya kusonga mbele katika makundi kwa mara ya pili baada ya kufuzu kwa mara ya kwanza. Hii ni Negro TV, usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Negro TV.